Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu ni Margaret Chaugwa. Zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu na namsifu Bwana kwa ajili ya madakika hii haya ambayo amenipatia ili tukapate kusoma neno la Bwana na tukapate kumega mkate pamoja. Nataka kwanza tusome somo kutoka kwa Marko Mtakatifu mlango wa kwanza kuanzia sura ya 16 hadi ya 20. Inasema hivi: Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simioni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, "Njoni munifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa ajili Bwana ya neno ambalo Bwana umeliweka mbele yetu. Wacha Bwana likapate kuendelea kutusaidia katika maisha yetu, likasaidie kila mmoja ambaye Bwana yuko mbele yangu, Mungu wangu, ili Mungu tunapoendelea Bwana hata kutoka katika Bwana nyumba yako takatifu tukapate kuwa tumebarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu ni Mungu mkuu, anatupenda na zaidi ya yote kila wakati huwa anapenda kwamba tukapate kumfuata. Nimesoma masomo kutoka kwa Marko Mtakatifu ya jinsi vile Yesu alivyokuwa amewaita wanafunzi hawa, nao nashukuru Mungu manake hawakujali kwamba walikuwa wanafanya kazi gani. Yesu alipowaita tu, wao waliacha kazi zao na wakamfuata. Na kichwa cha neno hili la siku ya leo nimekiita ama nimekipa jina ya kwamba mwito wa Yesu. Yesu alipowaita hawa wanafunzi, ya kwanza alianza na kina watoto wa Andrea. Wao hawakuendelea kuuliza ama kuanza kuendelea na kazi zao, wala hawakumuuliza Yesu, kwani tunaenda wapi? Wao hawakuwa na majadiliano, walitoka tu wakaziacha nyavu zao na wakamfuata. Walipoenda kwa watoto wa Zebedayo pia, watoto wa Zebedayo walikuwa pamoja na baba yao, na hata hatujaona wakijadiliana wakiulizana ni vipi tutaenda vipi, baba yetu ni vipi. Hawakumuuliza baba yao tunaenda ama hawakuomba ruhusa, waliondoka tu na kumfuata. Nataka kusema nini siku ya leo? Nataka kusema kwamba sauti ya Bwana iko na nguvu za ajabu. Sauti ya Bwana huwa haina majadiliano. Wakati umeisikia sauti ya Mungu, unaiacha kazi ambayo ulikuwa unafanya na unamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapoitwa na Bwana, unaacha shughuli zako zote, unaacha yale ambayo ulikuwa naye unafanya na unamfuata Mungu. Manake wakati mwingi tunafungwa kumfuata Yesu kwa sababu ya shughuli zetu, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya kuangalia nini kinaendelea hapa na pale, macho yanatusumbua, kazi zinatusumbua, maradhi saa zingine yanatusumbua mpaka tunamsahau Mungu, tunakosa kusikia sauti ya Bwana. Bwana amesema kwamba tunapogeuka kwake, tunapotii sauti yake, basi tutakula mema ya nchi. Lakini tunakosa kula mema ya nchi kwa sababu hatutaki kuisikia sauti na kuacha shughuli zetu na kumfuata yeye. Lakini watoto wa Zebedayo tu waliposikia sauti ya Bwana, wao waliacha yote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinatakikana sasa na dakika, Bwana anataka kwamba tukapate kuacha zile ambazo tunafanya wakati huu, yale ambayo tunafanya ambayo hayampendezi Mungu, na tukapate kumfuata Yesu. Anapotuita anataka tukapate kuwa watiifu, tukamtii na kuacha hata na marafiki tulio nao ambao wanatusumbua. Wakati mwingi marafiki wanatusumbua, wanatuita, tunasikia sauti za marafiki zetu, tunaendelea na shughuli zetu, hatumfuati Yesu, na ndio sababu hatuwezi kula mema ya nchi. Bwana ametuandalia baraka nyingi, Bwana ameandaa mambo mengi mazuri, lakini ni wakati tutakapotii sauti na kuacha shughuli zetu na kuendelea kufanya kazi ambayo anataka. Alikuwa anataka hawa wanafunzi wake wakapate kuwa wavuvi wa watu, badala ya ile kazi walikuwa wanafanya ya kuvua samaki, waanze kuwavua ama waanze kuwa wavuvi wa watu. Waendelee kuitii sauti na kuendelea kufata njia za Bwana na kuendelea kugeuza njia zao. Kwa hivyo waliacha hayo yote ambayo walikuwa wanatenda na wakamfuata Yesu.
Tabia, wakaacha ile tabia ya kuendelea kuvua samaki, wakaanza tabia nyingine ya kuendelea kumfuata Yesu na kuhubiri neno la Mungu. Waliacha hata menendo yao ilibadilika. Walikuwa kila wakati ni kutoka na kwenda na kufanya shughuli zao baharini, lakini sasa hii mwenendo umebadilika, ni ya kumfuata Yesu, wa kuendelea kueneza neno la Mungu. Maneno yao pia yalibadilika, yale maneno ambayo walikuwa wanazungumza, kila jambo lilibadilika. Wakati tumemgeukia Mungu, tumegeuka kwa Bwana, mambo yetu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia zetu zinabadilika, tabia zetu zinabadilika. Wakati mwingi yani tunabadilika hata watu wanaulizana maswali. Na huyu si alikuwa ni rafiki wa fulani, mbona siku hizi si rafiki ya fulani? Ni kwa sababu Bwana anapoingia ndani yetu ama tunapoanza kumfuata Yesu, tabia zetu zinabadilika, marafiki wanapungua, tunaanza kuwa na marafiki wachache, manake wale ambao wanamfuata Yesu ni wachache. Kwa hivyo wale marafiki wa zamani ambao tulikuwa tunaketi nao tukiendelea kupiga panganga za siku, basi tunaachana nao, tunaanzana na marafiki wengine. Maneno tulikuwa tunazungumza pengine ni ya kuendelea kusengenya na kufanya nini, mambo ambayo hayampendezi Mungu, tunaachana nayo. Tunaanza mambo mengine, maanake tumeanza tabia nyingine ya kumfuata Yesu. Jambo ambalo nataka kusema ni kwamba Bwana yuko tayari. Wakati mwanamke Msamaria alipomtambua Yesu, yeye alitoka akaita wale wengine, akawaambia njoni, mkaone yule ambaye amezijua na akazitambua siri zangu zote, njoni, njoni. Na sisi Bwana anataka kwamba tukapate kumgeukia, tukamfate na tukapate kuwaita wengine wakapate kuwa wavuvi wa watu. Kwa hivyo Mungu atusaidie wakati huu. Mungu atusaidie wakati huu ili tukapate kuwa watu wa kumfuata Yesu na kuendelea kuitii sauti yake kila wakati. Mungu aendelee kuwabariki. Tuombe. Asante Baba kwa ajili ya neno ambalo umeendelea kuliweka mbele yetu. Wacha likapate kuendelea kupandwa katika mioyo yetu. Na zaidi ya yote Bwana likatusaidie. Tugeuze Bwana njia zetu, nafsi zetu, tabia zetu, Bwana ukatugeuze ili tukapate kuwa watu wa kukufuata wewe katika maisha yetu na tukapate kupokea baraka. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.